A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu katika chaneli hii ya Turiyu TV, hebu twende leo tukajifunze dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kupata riziki ya haraka, tena ya halali, tena isiyekuwa na ugumu. Hii ni dua ambayo dua hii inatokana na Mtume mwenyewe Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia dua hii ambayo ni dua ya Mtume, wajibu wetu sisi ni kuisikiliza na kuifanyia kazi, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hayo ndo maelezo sahihi kabisa, haleti maneno kwa matamanio yake, ila ni wahai kutoka kwa Mola wake. Maanake anachokifanya Mtume basi ni kitu ambacho kimetoka direct kwa Mwenyezi Mungu, kafundishwa na Mungu. Sasa insha Allah, hebu twende tukaisome dua hii nzuri kabisa, mujarabu kabisa, ambayo imesaidia watu wengi sana na imewafaa watu wengi sana dua hii. Hii ni dua ya Mtume ya kuweza kuipata riziki kwa haraka sana, tena riziki iliyokuwa safi, isiyokuwa na ugumu na inakuwa ni ya halali. Kwa hali kama hiyo, tunaambiwa kwamba ili kuweza kutengeneza riziki yako kwa kasi ya hali ya juu, basi unahakikisha inastahiki uwe katika tahara, uwe na udhu, alafu utaingia chumbani kwako, elekea kibla, swali rakaa mbili, na kisha baada ya kuswali rakaa mbili utatoa salamu, na kisha utaweza kumswalia Mtume kwanza istighfar mara 111 kwa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ngapi hizo? 111. Jambo la pili, utafanya salatu ala nabi, utamsalia Mtume mara 111 kwa kusema Allahumma salli ala mara 111, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ngapi hizo? Utazisoma mara 111. Kisha baada ya hapo, utaratibu mzuri kabisa huu wa dua ukiwa umeelekea kibla. Sasa hapo ndipo utaweza kufanya hivi kwa kusoma Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Hapo utakuwa unairudia mara ngapi? Mara 21. Iwe ni wakati wa usiku. Baada ya kumaliza kuisoma dua hii, weka nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kupitia dua hii ambayo nimeisoma, e Mola wangu, nahitaji uweze kunijaalia kupata mali, riziki ya haraka, e Mola wangu, Nahitaji usinitie uzito katika maisha ya kuipata hiyo riziki, katika maisha ya kuipata hiyo mali, na kuhakikishia my friend, mambo yatakuwa safi. Lakini pia muda wa kusoma kama nilivyosema, utasoma huo wakati wa usiku mmoja. Hii tunaita duau al-iftitahi, dua ya ufunguzi. Huu ni ufunguzi, utaisoma usiku kisha utalala. Baada ya hapo ukiamka asubuhi, sasa ndipo utaendelea na dua hii, utaisoma asubuhi ile istighfari, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 20, mara 111, na salatu ala nabi kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 111. Alafu ile istighfari astaghfirullah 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 nayo mara 111. Kisha utaisoma dua hii, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Hii nayo utaisoma mara 21 asubuhi. Unapokuwa ushamaliza kuswali swala asubuhi, utapiga hivyo, alafu utaendelea na shughuli zako. Na wakati wa usiku tena nako utaisoma, alafu ndipo utalala. Ukiamka asubuhi utaisoma, na usiku kabla ya kulala utaisoma. Hakikisha dua hii utaisoma mara nyingi, iwe ni mara kwa mara katika maisha yako. Utaanza kuona namna maisha yako yanavyoanza kubadilika, na wewe mwenyewe utashangaa kwa mabadiliko ya maisha yako. Manake tumesema ile siku ya kwanza unaisoma usiku kisha unalala kuanzia saa 6 saa 7. Siku inayofuata utaanza kusoma. Muda wa kusoma ni asubuhi na muda wa jioni kwa mfumo ule ule. Lakini pia unapokuwa umepata shida za kifedha, unataka sana upate pesa, hapo sasa ndipo utakithiri zaidi na zaidi na zaidi kuisoma dua hii. Hii itakuwa ni kheri zaidi kwako na itakuwa ni baraka zaidi kwako. Isome mara 21. Lakini shida za kifedha zinapokuwa zimekukabili sana, unadaiwa madeni yamekushika, basi isome hata mara 3 kwa siku, yani asubuhi, mchana na jioni. Na sio kwa kuisoma mara 21 tu. Zile istighfari unaweza ukasoma 111, salatu ala nabi utasoma 111, lakini dua yenyewe hii una uwezekano wa wewe kuisoma hata mara 111 na yenyewe vile vile kwa mara nyingi sana. Basi walillahi alhamdu, Allah atakufanyia sahali, Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi katika maisha yako, katika riziki zako na katika kila kile ambacho unachokikusudia, ili mradi tu kinahusiana na masuala ya riziki. Hivyo nafikiri bila ya shaka utaweza kufanikiwa na mambo yatakuwa safi na salama. Ni dua ambayo imefanywa na wengi, wanawachuoni wengi, mashekhe wengi, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kuitumia dua hii. Mimi na wewe pia, hebu twende tukaitumie dua hii tuweze kuyaona mafanikio yake kwa uwezo wake Jalla fi'ula. Jambo lingine la msingi naomba nikukumbushe katika mambo ambayo tumekuwa tukiyasema juu yetu sisi ni kwamba tunazo yale mafuta, tunayo mafuta mazuri kabisa yenye asili ya maji, mafuta maji ambayo mafuta haya kazi yake ni kwenda kuing'arisha ngozi yako na kuisafisha ngozi yako. Kama ngozi yako ilikuwa ina mapunye, basi maji haya ukiyapaka, mafuta maji haya ukiyapaka, ngozi yako inakwenda kulainika na kuondosha mapunye yote katika mwili. Kama ulikuwa una michirizi, mafuta haya ukiyapaka yanakwenda kuondoa michirizi. Na kama ulikuwa una Una fangasi, mafuta haya ukiyapaka yana uwezo mkubwa sana wa kuondoa fangasi kwa haraka. Na kama ulikuwa una mapele, basi mafuta haya ukiyapaka yana uwezo mkubwa sana wa kwenda kuondoa mapele katika mwili wako. Kwa kifupi, haya ni mafuta yenye kudili na kuisafisha ngozi yako kuwa na muonekano mzuri, hata kama una machunusi yaliyoshindikana. Wallahi na kuhakikishia, nenda kapake mafuta haya, utastafidi na utaenjoy kupitia ngozi yako kwa mafuta hayo. Lakini hayo ni mafuta aina ya kwanza ambayo yanahusika na ngozi tu. Mafuta ya pili ni yale ambayo kazi yake ni kurefusha nywele. Yanarefusha nywele kwa hakika kabisa, ambayo haya yanahusika na dada yetu, dada Nasma, dada wa Kiarabu huyu kutoka Shinyanga. Ukiyapata haya mafuta, kwa wale ambao wana tatizo la, nieleweke vizuri, kuna yale ya ngozi na kuna haya ya nywele. Ni mafuta ya aina mbili tofauti. Haya ya nywele asili yake yana uwezo mkubwa sana wa kurefusha nywele zako, tena kwa kipindi kifupi, na yana uwezo wa kuweza kuzijaza vizuri nywele zako katika kichwa na hata ndevu, na pia yana uwezo wa kulainisha nywele zako ziwe na rutuba nzuri kabisa na ziendelee kukua kwa haraka sana. Haya ni mafuta ya dada Nasma, ambapo kama unayahitajia basi mpigie simu kwa namba zake hizi ambazo unazoziona hapa, Nasma. Lakini kwa yoyote ambaye anahitaji yote mawili, unaweza pia ukauliza. Lakini kama unahitaji moja ya nywele, basi haina shida, muulizie dada Nasma, atakupa information zake zote. Inshallah, nafikiri bila ya shaka mpaka hapo utakuwa umenielewa. Ila usiache kusubscribe, usiache kusubscribe, usiache kushare, ili na ndugu zako wapate kujifunza masomo yetu na wao wapate kustafidi na wapate kuelewa kile ambacho kinachofundishwa. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Muhammad Kundia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.